Coach, hongera kwa ushindi. Imekuwa game ngumu kwenyu, mlikuwa mmeprepare ndo kuja kwa hii game? Coach ametoka hapa amesema imekuwa derby sasa. What's your take on that?
Nasema tulikuwa tumeprepare tu poa. First leg walitufunga, so tulikuwa tunakuja tu kufanya corrections za mistake tulifanya. Hiyo ndio kitu imekuwa kitu key. So okay, nitasema ni si derby because hiyo ndio ilikuwa timu yangu, mimi ndio niliamusha ama nilikuwa mimi ndio niliweka kwa map. So pia players wanacheza poa at least kuonyesha ama niliwacha wanafanya kitu poa, so imekuwa tu game poa sana.
Okay. What will you make of the performance of your forward line? They scored two goals, missed a couple of chances. What is the overall assessment of your forward line?
Overall assessment tasema tutarudi kuwork on scoring mogo, one chance one goal at least ikuwe better, so tutarudi kwa mazoezi kuwork hard.
Leo umecheza Nyayo Stadium, it's never happened again for the Women Premier League. What's your take on that?
Tawish tu federation itusaidie to do more of that because ukiangalia leo tumekuwa na mafans wengi kushinda game zingine za KPL, so federation wakituwekea macho at least kila mwezi game moja ama mbili itakuwa better. So tawish tu federation iendelee, isikuwe tu ni ya kwanza, ikuwe tu mob cheza under floodlights because ukiangalia pia Starlets maybe AFCON watacheza pia floodlights, maybe hawajaicheza, so wapate tu experience. So tunasema isiku ya kwanza ikuwe tu ya kwanza na iendelee, isiku ya kwanza ikuwe ya mwisho.
Talk about the pressure also, knowing that you're going to meet with your former club.
Sitasema ilikuwa pressure, nasema tu ilikuwa emotion because as much as mimi niliweka mali wako pia walinisaidia wakaniweka pia kwa map ya ball, so ilikuwa two ways. Na appreciate tu hao bosses wangu na pia nashukuru pia mafanya wenyewe wamepatia kazi sahihi, so nasema tu ilikuwa tu emotion, si pressure.
Thank you, coach. All the best.